Yesu ananiambia kwamba ambia watu wangu nimewapa amani. Na Yesu anasema amefurahi pamoja nanyi. Unajua Yesu anaongea nami. Marko 5. Wakafika upande wa pili wa ziwa, wakaingia katika nchi ya Wagerasi. Yesu alipotoka kwenye mashua, mara mtu mmoja mwenye pepo mchafu akatoka makaburini akakutana naye. Mtu huyo aliishi makaburini, wala hakuna mtu aliyeweza kumzuia hata kwa kumfunga minyororo. Kwa kuwa mara nyingi alikuwa amefungwa minyororo na kuzikatakata na kuzivunjavunja pingu. Lakini akaikata ile minyororo na kuzivunjavunja zile pingu miguuni mwake. Hapakuwa na mtu yeyote aliyekuwa na nguvu za kumzuia. Namba 5. Usiku na mchana alikuweko makaburini na milimani akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Alipomwona Yesu, namba 6. Alipomwona Yesu kwa mbali, alipiga mbio, akapiga magoti, piga mbele yake, akapiga kelele. Ndio umeona hao wanapiga kelele. Walipiga kelele, akapiga kelele. Biblia inasema alipomwona Yesu kwa mbali, alimkimbilia akapiga magoti mbele yake, akapiga kelele kwa sauti kuu, akapiga kelele kwa nguvu akisema, una nini nami Yesu mwana wa Mungu aliye juu? Na kuapisha kwa jina la Mungu usinitese. Kwa kuwa Yesu alikuwa amemwambia, mtoke mtu huyu, wewe pepo mchafu. Yesu akamuuliza, jina lako nani? Akamjibu, jina langu Legioni, kwa kuwa tu wengi. Akamsihi Yesu sana, sikiza, akamsihi Yesu sana asiwapeleke nje ya nchi ile. Biblia inasema palikuwa kundi kubwa la nguruwe lililokuwa likilisha karibu kando ya kilima. Wale pepo wakaenda, wale pepo wachafu wakamsihi Yesu wakisema, tuamuru twende kwenye wale nguruwe, turuhusu tuwaingie. Basi Yesu akawaruhusu. Nao wale pepo wachafu wakatoka wakaingia hao nguruwe. Lile kundi likubwa lilikuwa la nguruwe wapatao 2,000, na wote wakateremka gegeni kwa kasi, na wakatumbukia ziwani na kuzama, na watu wote 2,000 wakapona. Kupitia mtu mmoja watu 2,000 walifanya nini? Jina la Yesu liinuliwe. Haleluya. Jina la Yesu liinuliwe.
Asante.
Ya.
Asante. Bwana Yesu nabii.
Ya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bishop, nakupata peke yako, napenda kupata washirika. Bwana asifiwe. Waambie wajipange vizuri. Sina kuambia wanatafuta huyu mtu. Kwa hivyo Yesu ni mwema atendaye makubwa, ambaye anaweza inua watu wake kwa kimo kikubwa. Kwa hivyo hilo mapepo yote yalipotoka, yale mapepo yalipotoka, jameni, yale mapepo yalipotoka, samani kidogo. Yale mapepo yalipotoka, yale mapepo yalipotoka, na watafuta wananitafuta, lakini siwapati vizuri. Lakini siwapati vizuri. Yeyote aliye hapa na simu yake, kwa sababu tuna kipimo cha imani kinachogusa wengi. Jameni, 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 jameni. Au kuna watu kwa Haleluya. Ai. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Ni nini mbaya jameni? Bwana asifiwe. Hii huduma nafanya hatutaifanya wakati mwingine. Nataka connect watu wa kule. Kweli Mungu anasema anayeumia mino ama jino aliye pale kwa madhabahu, hiyo gospel dance, no, mwimbaji ama gospel dancer asiende kung'oa, itamletea shida. Akienda kung'oa hiyo jino, Baba Yesu anasema itamletea bleeding, na ikimletea bleeding ako na shida. Kama ako hapo mwambie piga magoti, hiyo jina asiende kung'oa. Sijui atafanya nini, labda Yesu Kristo mfalme Mungu wa Israeli, eh?
Yes, amepiga magoti.
Mwambie aking'oa atableed na hata hiyo ndio shetani ameingilia kati. Niliwaambia Lucifer ana mbinu nyingi. Lucifer ana mbinu nyingi. Yesu Kristo anasema ombea Omrenji. Omrenji, piga magoti, ambia bishop ni nini kinatendeka, kwa sababu vidole vya miguu zako naona vinapasuka, vidole vya miguu zako vinapasuka katikati, alafu vina uchungu, vinakuuma ama vinakutesa. Kwanza ikifika usiku ni kama moto. Omrenji horizontal. Baba Yesu anasema uombee mtu anaitwa Liposa ama Lipeso. Liposa, Liposa ama Lipoza. Yesu anasema hivyo.
Amekuja.
Ya Liposa ama linini sasa?
Lipe.
Lipesa. Roho Mungu anasema umuombee kwa sababu Baba Yesu ananishuhudia kwamba tumbo lake linaendelea, yani linaenda kufura.
Lipesa.
Na lile ambalo linaenda kufura ataanza ku experience ya kwamba linakuwa ngumu. So sielewi nini ambayo kiko ndani mwa tumbo lake, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Adamu. Yesu Kristo mwaminifu. Alafu muombee, mwambie Baba anasema afungulike katika mikono zake ili awe na neema ya baraka mbele zake. Yesu Kristo anasema baba yangu ananisaidia. Baba yangu ananisaidia, baba yangu ananisaidia, baba yangu ananisaidia, baba yangu ananisaidia. Kwa hivyo huyo dada wa jino, Yesu Kristo anasema Bishop, chukua sahi chumvi, mwekee kwa ulimi wake, amumunye tu, amumunye tu, amumunye, amumunye, mwekee kiwango. Saa hii ninapoongea hivyo ndivyo malaika anaenda kumsaidia. Akifanya kabla nikimaliza atasaidika. Mwekee. Mwekee tu saa hii. Mwekee saa hizi kwa jina la Yesu Kristo, mwekee saa hizi kwa damu ya Yesu. Mwekee kwa jina la Yesu Kristo. Mwekee kwa jina la Yesu Kristo, mwekee kwa damu ya Yesu Kristo. Kuna mtu ameibiwa hapa, ameibiwa hapa kwa nyumba yake hapa. Ng'ombe nini? Mtu ameibiwa. Umeibiwa nini?
Gas.
Eh?
Gas. Na mwenye ako hapa Nairobi anasema kazi imeishiwa.
Oh, nehe. Ya, anasema ameibiwa.
Ya, anasema kazi imeibiwa.
Ya, kwa sababu Baba Yesu ananishuhudia kuna mtu ambaye anadai mbele zangu na pia hapa mtu anadai. Lakini Yesu Kristo bado niko Nairobi, hapo ndipo Rabbi anazungumzia. Yesu wa Nazareti ampe kibali. Mwambie aende kwa ndugu anaitwa Wycliffe. Aende kwa Wiki ama Wycliffe, aende kwa Wycliffe. Roho Mungu ananishuhudia Wycliffe ndio na ataijuaje? Na Wycliffe akimwambia ni yake utaijuaje? Uliweka alama, uliweka alama ya Eden. Uliweka alama.
Anasema hakuweka.
Shauri yako. Sasa hata ukienda kwa Wycliffe akwambie ni yako utajuaje? Utajuaje? Nawaambianga mchukue tupini tudogo tu vitu twa Eden. Tule stika mnaficha mahali, unaficha mahali. Yaani unaingiza mahali kama ni kwa gasi, weka mahali kapini ka Eden. Ili na mimi ninapata nguvu ninapokuambia ni Wycliffe, unaenda alafu namwambia ndio. Wycliffe wewe ndio umechukua. Alama ni nini? Unamwambia hebu pindua hapa tuone kama ina picha ya nabii. Alafu anaaibika. Shetani na nguvu zake ashindwe. Nimeipata lakini sasa hatuna uhakika, lakini mimi nimeipata. Asema Roho wa Bwana. Nawaambianga mnadharau. Nikiwaambia chukua stika kadogo muweke mahali, mnakataa. Chukua stika ya madhabahu, mnakataa. Sasa mnataka nabii afanye nini? Jehova tukuzwe. Unasikia? Mchukue tu picha tudogo mnaficha mahali. Mnaweka huku, mnaweka mahali hata kwa simu yako. Chukua kapicha, tuna tupicha tudogo, finyilia mahali. Ukiniambia umekuibia, nitakwambia kitu. Jehova tukuzwe. Yesu ainuliwe. Yesu, ombea walioko madhabahu tafadhali.
Tuamini, tuombe kwa ajili ya hawa. Baba yangu Roho Mtakatifu, Yesu wa Nazareti, wewe ni Mungu. Angalia na inena kwa ajili ya watoto baba yangu. Nasema meno apata amani. Nasema meno apata amani. Yesu wa Nazareti, wewe ni Mungu. Nasema miguu ikuwe na amani. Nasema tumbo ikuwe na amani. Yesu wa Nazareti, tenda. Nasema inanipa kabla urudishe. Jehova tenda. Tenda, wewe ni Mungu.
Sinawaambianga hawana credits. Waache mimi napiga. Hawasikiangi. Na bindi anajua. Mimi siishiwangi credit. Hallelujah. Hallelujah. Ya, asante Bishop. Mungu akubariki akutende. Mungu akubariki akutende mema.
Toka karibu kidogo na speaker, zinarudisha huko. Asante. Haleluya. Mungu ni mwema. Mungu ni mwema. Mungu ni mwema. Mungu ni mwema. Bishop ombea Wilikisa Oyera ama Oyera. Oyera, Roho Mungu ananishuhudia kwamba kuna boila ambayo inakujia kwa mbavu, boila ambayo inakujia lakini inaanzia ndani mwa mbavu, ndani mwa mbavu. Wilikisa kama ninamuona.
Amekuja.
Ya, mwambie akuelezee umbavu wake, mkono wa kulia. Roho Mungu ananishuhudia kuna boil.
Anasema inauma.
Ya, ina boil ndani. Tunaweza kemea ipasuke na itoke. Katika, na wewe uliye hapa kama support tena imani ya Yesu. Katika jina la Yesu, hiyo ni maboili kabisa. Tunakataa pepo la boil kwa jina la Yesu. Tunakataa katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini.
Unasema nabii Yesu juu, tuko asante. Bwana akiwa mbali. Baba Yesu anasema hivyo. Roho Mungu anasema hivyo, mwana wa damu. Mwana wa damu ainuliwe na atukuzwe. Asante Yesu. Kuna jambo natafutana lakini sijalipata hapo kwa anga. Sijalipata pale kwa anga. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Nataka kuona mikono za wanaosema wanaamini na biashara. Inua mikono yako. Ukiwa hapa Chango na nyumba na kule nyumbani ushago. Inua mikono. Ah, sorry, si ushago nini? Kawangware, inua mikono. Nataka kuwaona. Simama kama unapenda nabii. Simama, simama kama unapenda kwa jina la Yesu. Hallelujah. Nipatie Elizabeth Mwangi, Elizabeth Mwangi.
Elizabeth. Yes, Elizabeth hapo.
Mpatie microphone.
Hakuna microphone.
Elizabeth. Elizabeth. Sauti Elizabeth.
Sema sauti.
Elizabeth.
Hey, nabii.
Bwana asifiwe.
Asifiwe sana nabii.
Mungu akubariki na kutende mema.
Amen.
Nimeona Roho Mungu akisema nikwambie utabarikiwa.
Amen.
Lakini wakati ambapo utatoa hiyo 1000 unaficha ficha.
Sema amen.
Amen.
Yeah, amen. Umesikia?
Nimesikia.
Ya, basi hivyo ndivyo Mungu anasema, anaenda kubariki na anaenda kufungua jamii yenu na anaenda kuwapa amani. Alafu uombe sana nyumbani kwa sababu kuna vita vinasimama sehemu ya njia ya kuelekea Murang'a ya kwa ajili ya mambo ya shamba. Alafu kuna ndugu ambaye anadai atauza shamba ambalo ni lenu kisiri na amesimama ataleta kikwazo, so atafanya mpate kufa moyo. Ya Roho Mungu anasema hivyo. Na wakati ambapo naomba kwa ajili ya hiyo, baba akaniambia kwamba ambia Mwangi akitoa ile 1000 anayoficha ficha, anatoa 50, anaacha 1000. Hata wengine wako hapo wameacha 1000 wanatoa 50. Wanasema hawezi patia nabii. Mungu anaenda kupa amani. Yesu Kristo anasema anaenda kupa amani na familia yenu. Amen.
Amen.
Haya, sawa. Kwa hivyo fanya hivyo saa hii. Kwa hiyo namba nataka kuone muujiza siku ya leo. Kisha haraka, wacha kuogopa. Nataka kuambia tu barikiwe.
Semeni jina haraka, sema jina haraka.
Ni nani?
Boaz Halilanga.
Mungu akubariki.
Amen.
Mwingine?
Francis Kokoti.
Mungu akubariki. Mwingine?
Kevin Kidura.
Mungu akubariki. Mwingine?
Frederick Juma.
Mungu akubariki. Mwingine?
Thomas Mkuti.
Mwingine? Mungu akubariki. Mwingine?
Elizabeth Mwangi.
Mungu akubariki. Mwingine?
Ochola Sami.
Mungu akupa amani.
Irene Busha.
Mungu akubariki sana.
Maureen Iminza.
Mungu akubariki Yesu.
Mary Mwahaya.
Yesu akubariki.
Rosemary Akinyi.
Mungu akubariki.
Lina Were.
Mungu wangu akubariki.
Margaret Wanzala.
Yesu akupa amani.
Evelyn Mbukan.
Mungu akubariki. Alafu Evelyn, simama tu hapo. Baba Yesu anasema kwamba Baba Yesu anasema nikuombee. Bishop mguse kwa kifua. Kifua chake kwa nini kina shida ndani? Anapumua haraka haraka haraka. Nani mbuka na ama mbuka? Roho Mungu anasema muombe. Weka mkono wako kwa kifua chake. Baba Yesu anasema pia umsaidie magonjwa yako ndani ya mwili wake atoke. Anakuja kama povu. Alafu wakati mwingine anasikia kama kutapika, na wakati anatapika Baba Yesu ananishuhudia Matapiko yake ni tofauti na kawaida. Shetani mbinu zake hiswa hiswa. Baba Yesu anasema ni uchawi. Yesu anasema ulirogwa katika ndoa. Baba Yesu anasema ulirogwa. Kurogwa ni kupewa kitu katika ndoa. Umesikia? Bishop muombe. Mweke mkono tu dakika moja haraka.
Baba yangu, wewe ni Mungu, wewe ni baba yetu, wewe ni Jehova.
Ndio Yesu.
Nasema hapana katika jina la Yesu Kristo.
Ndio Yesu.
Amen.
Asante. Mwingine?
Pamela Kanai.
Mungu akubariki sana na kutende mema. Na nini mbaya na upande wako dada? Mungu wa Israeli ananishuhudia mama yake anafukuzwa na anafuatwa mbio sana na panga. Alafu Baba Yesu ananishuhudia kuna shimo kubwa ambalo linachimbwa kwenu nyumbani. Kwani kuna babu aliyekufa ama amekufa? Hili jambo Baba Yesu anasema hivyo. Upige simu nyumbani na unieleze, kwa sababu siku nzuri sana vile Yesu ananishuhudia. Alafu wewe mwenyewe Baba Yesu anasema chanzo cha maisha yako kusumbuka na vile watoto wenu watatu ambao ninaona mbele zangu ni kwa sababu ya laana iliyofuata baba yako. Waliroga laana ya babu ambao unamuita babu alipeana laana kwa baba yako ikawafunga. Kwa hivyo lazima ujiaminie. Kama ni hilo tolea itakuondolea, Yesu akusaidie.
Violet Kaonjeri.
Mungu akubariki sana na kutende mema na kusaidia. Alafu Yesu Kristo mwaminifu. Simama tu hapo. Yesu msalaba wangu sasa nimejitweka. Ni kwenda. Asante. Shetani mbinu zake hiswa hiswa. Violet,
Ndio na mimi.
hebu angalia upande wa nyumbani. Yesu Kristo anasema uangalie sana. Kuna shamba ambalo mahali ambapo wanasema uende ujenge linapakana karibu na msitu, msitu wa Kakamega. Msitu wa Kakamega unaujua?
Ndio.
Ya msitu wa Kakamega upande wa juu, lakini itakuletea shida kwa sababu bwana yake anasukumwa chini sana, anasukumwa chini sana.
Ndio.
Lakini pia Yesu anasema muombe usiku wa leo hajalala.
Ndio, ni kweli.
Ya, ameumia kifua, alafu naona anakoa, anatapika, anakoa, alafu ni kifua anahema sana. Unajua?
Ni ukweli.
Hajakuwa na amani. Yesu ananishuhudia hivyo. Alafu baba anasema mahali ambapo anasema enda jenga kwa msitu, karibu na msitu, Yesu Kristo ananishuhudia kwamba hapana, hafai, hafai, hafai kujenga hapo. Mimi si kwetu na si kwako na sijui, lakini Yesu anasema hapana, hafai kujenga. So sielewi. Mnifuatilie Thursday niwaelezee ni nini inatakana na mnafaa kufanya nini. Kama mtanisikia msikie. Unanipata?
Ndio.
Yesu Kristo anasema hivyo, mwana wa damu awape ushindi na awape neema Yesu. Simama tu hivyo kwanza. Simama hivyo kwanza. Simama hivyo kwanza, simama hivyo kwanza, simama hivyo kwanza. Hebu nieleze
Ndio.
shetani mbinu zake ashindwe. Unajua na kuombea, nataka bishop akuombee. Lakini kuna mama mwingine naye pia anakuja na dawa, anasema anataka kuombea, akiwapa dawa ya kutumia, wanasema ni dawa ya shira.
Ndio.
Unajua shira?
Ndio.
Ya Roho Mungu anasema mnapewa dawa ya shira. Sasa tukiomba shira inasimama hiyo dawa. Inaambia bishop aombee kwanza bwana wako, alafu uchukue maji umpelekee umwambie akunywe. Yesu anasema akunywe amepona. Alafu na wewe mwenyewe baba amesema hivyo. Kwa hivyo endelea. Hata kijana ako hapo, huyu mtoto Roho Mungu ananishuhudia oge na atakuwa ananyoroshwa na mafuta, na yule kijana anyoroshwe na mafuta na nyanya anyoroshwe na mafuta, alafu atumie maji ya kunywa ya kanisa na watakuwa na amani zaidi. Haleluya.
Amen.
Asante. Kwa hivyo Bishop muombe haraka.
Amen.
Asante. Baba yangu Roho Mtakatifu Yesu wa Nazareti, wewe ni Mungu.
Ndio yes.
Angalia ni mtoto wako Baba wa Isaka.
Ndio yes.
Angalia tunatoka uponyaji Baba yangu.
Ndio.
Nasema hapana kwa uwezo wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo Baba nikiamini.
Ndio yes. Amen. Mwingine?
Caroline Aboso.
Mungu akubariki. Mwingine?
Megan Mwanja.
Mungu akubariki. Mwingine?
Eunice Ngina.
Mungu akubariki sana na akutende mema na akubarikishe kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Lakini uamini sana, Mungu akupe kibali mbele zako. Unasikia?
Eh.
Unasikia? Usiku wa leo umelala peke nini? Umelala wewe na mume wako. Lakini imagine Mungu ananishuhudia ya kwamba kuna mpanga ambao wa kutoka, mzee kutoka ama wewe kutoka, lakini mzee kutoka. Roho Mungu ananishuhudia kwamba anapanga bag na ako tayari kutoka, ambapo Roho Mungu ananishuhudia ako mkono wako wa kulia.
Eh.
Ako mkono wako wa kulia.
Ameshatoka.
Yeah, hivyo ndivyo atatoka tena. Hivyo ndivyo anaenda kutoka. Umeelewa sasa? Ya, hivyo ndivyo baba amenionyesha. Vile ametoka ndio hivyo ametoka. Mkono wako wa kulia kumebaki bure. Ameenda kupanga vitu atoke. Enda mbio.
Ameenda kuchukua vitu atoka akutoroke. Umesikia hiyo habari ama bado?
Bado sijajua.
Bado haya, kimbia nyumbani unipigie. Mzee wake anaenda kupanga vitu atoke. Amekuleta vizuri na anatoka na vitu. Ameenda kuchukua baga zake na atoke. Anasema wewe unasumbua, wewe ni kichwa ngumu.
Sawa.
Ya, unamsumbua pia kumpikia upiki, alafu unamwangalia vibaya, alafu na karibu mfinye shingo. Enda saa hii anapanga vitu. Si mimi ndio nakwambia. Simeona ametoka na ametoka mbele yako. Hebu ona. Wadada msifinyenge wanaume shingo jameni.
Sawa.
Bandu ba Nyasaye lindi kwenye siku manyamba. Nyinga yali toka kandi kwitegeke nunundi. Kweli rindi rindi Yesu araza araranga bandu bebe bosi. Rindi rindi arazuka kwitegeke nunundi. Asante. Amen. Hallelujah.
Akuta.
Amen. Shetani mbinu zake. Hey! Bishop.
Anasema ukuje leo.
Asante. Bishop.
Yes, Nabii.
Huyu msichana mwenye anakusaidia kusoma Biblia anaitwa nani?
Yes. Dorcas.
Dorcas. Mwambie asimame.
Yes, nabii.
Amesimama.
Dorcas.
Yes, nabii.
Unanijua?
Nakujua nabii.
Naitwa nani?
Prophet Kenneth Asher.
Unakumbuka nikitabiri kifo cha mzee wako nikatendeka?
Ndiyo.
Na unakumbuka tena nataka kuambia kitu, na kama umesikia ama bado ujue kiko, upige simu niambie. Unajua naona umesimama na nguo nyeupe kwa mtu amekufa, mtu mzima.
Kuna ndugu yangu amekufa kwa moja.
Yeah. Naona saa hii. Ona tu saa hii. Mimi nimeona umesimama na mtu amekufa mtu mzima na uko na nguo nyeupe. Katika jina la Yesu, Kawangware ngo, simameni kwanza tukemee pepo la mauti. Kemea pepo la mauti. Kwa jina la Yesu, hiswa, hiswa. Kama ni watoto wetu, kama ni ndugu zetu, kama ni sisi wenyewe, pepo linalozunguka, pepo la mauti Baba, tuondolee, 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 tuondolee katika jina. Asante Yesu. Mpaka nimekumbuka kitu, kweli ni ukweli. Haleluya. Haleluya. Hey, Kawangware siku hizi wanaomba. Haleluya. Kawangware siku hizi mnaomba. Unajua mnaomba sana. Mlele, Mlele imani yako inaisha. Mlele, Roho Mungu ananionyesha imani. Na nakupenda Mlele. Imani yako inaharibika kwa nini? Imani yako inaisha Mlele. Mlele, imani yako inaisha. Mlele, nakupenda. Lakini Roho Mungu anasema imani yako imeisha. Ina expire. Na unajua Mlele utaendelea hivyo alafu kwa mtu mzima ukiacha neno utakuwa mrogi. Utaanza kuchuna madawa. Nakwambia ukweli. Nakwambia, na usiporudia Bwana utashangaa. Wacha kujitenga na watu wengine, wacha kujitenga na madhabahu. Mlele, nasikia Roho Mungu akisema, ngoja sikiza vizuri. We, hebu ambie vile huyo mzee alisema. Kuna mzee tulienda jana gaidi. Alisema nini? Si mnisaidie microphone. Mnataka kukula? Hata kuna watu wa kunisaidia hapa. Hebu sikia, sikia. Hebu sema chenye tulienda wapi? Hebu sema vile huyo mzee alisema.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni wa ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Tulitembea kwa hii barabara tukakutana na huko na mzee. Hakika Watu ni tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Waliochukua mwili wa Yesu na kushika mwili wa Yesu, wapendwa, wacha tushike. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Dunia hii,
Nasema ile nyumba tulienda, unajua tulienda kwingi. Ile nyumba, yule mzee alisema hakika huyu ni nani?
hakika huyu ni nabii, kwa sababu ana siri, ameficha paka na watu wa kwake. Na wakati nabii aliitoboa kwa madhabahu, kwa nyumba, hata akasema, baba nabii, ninashangaa kwa sababu hata hii maneno unasema hata hawa hawajajua. Bwana Yesu asifiwe. Alitoa prophecy ambaye hata yeye mwenyewe hajafungulia watu wa nyumba yake. Kwa hivyo huyu ni nabii, ni mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alitoa unabii mpaka huyo mzee akatingisha kichwa akasema, nimekubali wewe ni nabii.
Hata mke wake akasema, yale umesema kwetu nyumbani si haya, wewe ni prophet. Anasema hata hakuna bwana yake ajui. Hakuna. Na mimi nasema hapa yenye unasikia nikisema Nairobi, kama hii ya huyu dada, nani alikuwa anajua? Hata bishop alikuwa ajui. Lakini Mungu ananishuhudia nikiwa hapa amesimama juu ya maiti. Yaani amesimama hapo. Unajua nikiwa hapa muelewi chenye nafanya. Sema amen. Oh, hallelujah. Oh. Asante Yesu. Bishop, tulikuwa tunafanya nini?
Walikuwa wanasema majina zao.
Oh, sawa, tuendelee.
Millicent Nafula.
Mungu akubariki Millicent, Mungu akutende mema, lakini omba nyumbani kwenu na upige simu saa hii. Kuna baba ambaye unamuita babu, unajua atalazwa hospitalini na atawasumbua. Alafu wewe mwenyewe Baba Yesu anasema kwamba ni kuaminia kupitia kwako. Kuna picha ambayo Bwana Israeli ananishuhudia unatembea naye, ukisema kunaye mtu aliyepotea ama mtu aliyeenda wapi, unatafuta apate kurejea, lakini hujaipata amani. Yesu anasema kwamba kuna watu walikuwa wanakuombea ama kukugagua, yaani vile na vile anafanya, oh, Mungu ananishuhudia hivyo, lakini wote wamekudanganya na watu wapata amani. Baba anasema hivyo, unalia peke yako. Bishop,
Yes, nabii.
angalia yule mtu amekaa karibu na studio, kiti ya tatu. Huyo mtoto ama ni mtoto ako naye, kiti ya tatu ambacho kiko kwa ukuta, eh?
Ya, na mtoto.
Mwambie akuje hapo.
Kiti ya tatu.
Naoni ako na kansa. Naoni ako na kansa.
Haraka.
Haoni ako na kansa.
Anasema
Ai. Unanipata?
Nakupata.
Unajua nini inafunga mapua na inaisimama katika kichwa alafu inakusumbua damu. Unajua daktari wamekuambia na Roho Mungu ananishuhudia kansa. Sukeme hili pepo la kansa ambalo wanasema limesambaa kwa familia yenu. Ah? Pepo hilo! Hilo ni pepo ibilisi. Hilo ni pepo shetani. Tunalikataa kwa jina la Yesu. Hiswa, hiswa. Vita vya shetani vimeshindwa na Yesu. Vita vya shetani vimeshindwa na Yesu. Vita vya shetani. Kuna msichana ambaye baba ananishuhudia ako mbele yangu, ako na nguo ya black ina maandishi hapa na ni mweupe. Kwani mtu hapa maandishi mweupe? Ah, si wewe. Nani? Dada ako nyuma.
Anataka kwenda hospitali.
Kuna mtu anatoka Seremi. Seremi ako na t-shirt imeandikwa hapa white na ni ya black
Anataka kujifungua. So anataka kwenda hospitali.
na ni mweupe. Si huyo.
Haya, kuja ndio uende.
Ya wananitafutia huku nyuma. Bishop,
Yes, nabii.
waendelee haraka haraka please.
Ya, kuna mwenye anataka kujifungua, anataka kwenda hospitali. Naenda kujifungue vizuri katika jina la Yesu Kristo.
Ngoja ngoja ngoja. Eh? Bishop.
Yes, nabii.
Oh, Bishop.
Yes, nabii.
Unasema?
Anataka kujifungua.
Ya, wacha ajifungue. Hiyo neema nimeiona.
Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba nikiamini. Bishop, umeogopa sana.
Nilimwambia kitu hospitali kidogo.
Asante, asante. Wacha waendelee. Wamama wako hapo. Wayalanga vejive Java. Alikuja hapo kama amemaliza miezi mingi hajawahi jifungua, lakini Yesu anamfungulia pale. Si mnichukulie hiyo video.
Chukua video.
Yeah, wachukue video. Wasichukue video akijifungua, wachukue video. Amemaliza miezi mpaka mwaka na wakasema hawezi jifungua, wacha ajifungue.
Anasema amemaliza 11 months. Amemaliza mwezi 11, amepitisha na mwezi 2.
Amepitisha miezi 11 anajifungulia hapo Eden kwa jina la Yesu. Amemaliza, walisema hatajifungua, wacha ajifungue. Wanasema peleka wapi? Nje. Wacha wamama washughulike, Bishop. Asante. Wamama washughulike. Fanyeni vile mnataka, mimi niko mbali. Yaani leo ni leo. Malaika watafanya tu hapa kwa ha? Vitu zenye walisema vitafanyika leo vitafanyika. Leo vitafanyika.